Mimi niungane na wenzangu kwanza kukushukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kakaangu Alhaji Saidi Iside pamoja na katibu na kamati yako yote ya siasa. Katika miaka mitano hii kuna maeneo tulitofautiana, mimi nikawa na misimamo yangu pamoja na mkurugenzi, lakini wewe ukawa na masimamo yako, lakini mwisho wa siku tukasameana na mambo yakawa yamekwenda. Tunakushukuru sana kwa niaba ya baraza la madiwani na tunakupongeza sana. Lakini vile vile niwaombee msamaha madiwani wenzangu. Najua tulipita kwenye vigingi vingi sana. Kama kuna mtu kakukwaza, kamkwaza katibu au kamati ya siasa, kwa niaba yao naomba sana msamaha huo. Lakini vile vile nimekuona kakaangu Bananga, tupelekee salamu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa kweli mlitushauri vizuri, na kuna kipindi pale miradi ilipokwama mlitaka kuingilia Ilala, mkazunguka kote, lakini mwisho wa siku mkasema Ilala kuna ndugu zetu pamoja na madhaifu yao, hebu tuache. Mpelekee salamu kaka Mtemvu, tunawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Lakini Mheshimiwa DC, tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hana deni na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hatumdai chochote. Sisi ndio atakayetudai. Oktoba tuna nini? Oktoba tunafanya nini? Kwa nini kata 36 hizi hakuna hata diwani mmoja ambaye atasimama atasema ndani ya kata yake hakuna mradi? Manake madiwani wote miradi ipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaenda kumsemea kwa yale mazuri ambayo aliyoyafanya. Katika mipango yetu tumepanga kujenga hospitali mbili, tunakuachia wewe hili jukumu. Lakini tumepanga kujenga vituo vya afya visipopungua viwili kwenye zile fedha za bilioni 15. Manake Kisukuru ambapo hawana hata zahanati na Vingunguti kituo cha afya. Natumaini kabisa hili utalisimamia. Lakini ukienda Pugu Station fedha zipo kwenye akaunti pale. Natumaini sana mkwamo huu utaweza kuutatua. Kwa hiyo nikasema hili nilisisitize. Lakini vile vile swala la kuvunja miradi 19, hukuangalia kama kata hii anatokea meya. Kwangu mimi umevunja mikataba takribani mitatu. Mkataba wa nyama choma, mkataba wa karavati Kichangachui na ile barabara ya OK Plastic. Katika miradi 19 ambayo madiwani walikuwa wanaipigia kelele, hii ni mmoja wapo, na nikakuruhusu vunja mikataba. Na leo tunavyozungumza wananchi wa Kichangachui kule Vingunguti hawana deni na wewe. Kwa hiyo tunakushukuru na hili tunakupongeza sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkurugenzi, niombe radhi kwako wewe na wakuu wa idara wote. Nisamee, nilikuwa nalumbana na nyinyi kwa ajili ya kuhakikisha jiji linakimbia na miradi inakimbia. Kwa hiyo kwa hilo mnisamee sana. Na kwa waheshimiwa madiwani naombeni radhi sana. Sina haja ya kuficha, vikao vilikuwa vigumu na mkawa mnasema miradi imekwama, tatizo ni meya. Kwa kila nikijua kuna baraza la madiwani, kuna caucus, kuna kamati ya fedha. Kwa sababu kuna muda mwingine wenye viti wa kamati hao huwa wanaazimia kwamba tukiingia kwenye baraza tunaenda kushughulika na meya. Lakini la mwisho, kuna propaganda zipo mtaani na viongozi wa chama hapa mpo. Wagombea wanaotaka nafasi za udiwani wanatangaza kwamba wao watahakikisha wenye viti wa serikali ya mitaa wakiingia madarakani wanakula hela za miradi. Wenye viti wa serikali ya mitaa hapa mpo. Zama za kula hela za Mama Samia zimeshapitwa na wakati. Heri huruma we! Huyu mwamba mnaomuona alipoingia mwaka jana mwezi wa 8 akatoa maelekezo, fedha zote zilizokata anazirudisha kwenye mfuko wa jiji, na hatapeleka fedha kata hadi auone huo mradi, na yeye ndiye atakayelipa. Mkurugenzi, kwa hili Mungu atakupa umri mrefu na siha njema, na kama utafanya ibada kidogo, wewe unakwenda paradiso. Kwa nini nasema hivyo? Tulipotokea huko nyuma, fedha zinaletwa kata, Accountant officer diwani, accountant officer mtendaji na mtu mmoja kutoka mtaani. Ndio pesa zilikuwa pale zinapigwa. Hivi sasa mfumo ambao mpya Rais Samia ameubuni, hakuna fedha ya kwenda kata. Na hata kwa bahati mbaya tumeileta kata, huyu ana uwezo ya kuitoa na kuirudisha wapi? Serikali kuu. Kwa hili mkurugenzi bwana, hongera sana, Mungu akubariki sana.